Nyakati ambazo kwenye taifa la Israeli bidhaa zilipanda bei ni nyakati ambazo palikuwa na vita. Usitegemee bei itapanda kwenye amani, bei huwa inapanda kwenye vita, na ndio maana hata hii vita inayoendelea ndivyo ambavyo na uchumi utaendelea kubadilika, uchumi utaendelea kubadilika. Ni wazo la Mungu pekee ndio litakalo kusaidia kukujulisha ufanye nini ili kujikwamua kwenye hili ongezeko la bei na bidhaa. Na ndio maana Mkristo mwenzangu naye nitazama, katika maombi yako ya sasa, omba, na unapoomba mwambie Mungu, e Mungu, na kuomba unipe wazo la nifanye nini ili nijikwamue kiuchumi kwenye hizi nyakati za sasa ambazo mfumuko wa bei na mabadiliko ya kiuchumi kwenye nyanja mbalimbali yanaendelea kutokea, ili Mungu akupe wazo. Na Mungu atakapokupa wazo, wazo la Mungu halifananagi.